Kwenye moja kati ya interviews ambazo amezifanya dada yetu Faiza Ally amezungumza vitu vingi sana. Shamsa, shida ni nini jamani? Dada zetu mnagombana kila kukicha. Faiza ongei na dada yetu, I think unamjua. Sababu nasikia na wewe umehusishwa pia kwenye hili.
Mimi kikubwa nachoweza kusema ni kwamba
Shamsa, kwa jinsi ambavyo unavyokuona brand yako kubwa, mwigizaji mkubwa, watu wanakufuatilia, watu smart na wewe unaonekana uko smart. Uogopi kuposti matangazo ya waganga? Shamsa, vipi mnawasiliana bado na Chidi eh? Chidi mapenzi.
We nawe.
Yes, bana, leo nimepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya A-list. Nazungumzia moja kati ya wadada ambao pia wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Leo na nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na dada yangu anaitwa Shamsa Ford. Moja kati ya kina dada ambaye pia ukimwangalia ni mtu fulani smart, mpambanaji, superwoman. Niendelee?
Of course. Yeah.
Mtoto mrembo.
Thank you.
By the way, hongera sana. Naangalia sana kwenye IG yako, unapata comment nzuri sana hasa kwa kina dada, namna ambavyo pia caption zako hata muonekano wako, kwa sababu moja kati ya kina dada ambaye pia hajawahi kufikiria hata siku moja kujichubua.
Mimi. Kwa kweli siwezi. Yaani napenda jinsi nilivyo. Siwezi kujichubua hata siku moja.
Sawa, hapo hapo. Moja kati ya kitu ambacho pia nimekutana nazo sana sana kwenye mitandao ya kijamii na tunaona kumekuwa na mabifu bifu sana ambayo yanaendelea. Tumeona juzi kati tulifanya interview na Lulu tukamuuliza namna ambavyo pia wameshapatana na Wema, akasema hawajapatana mpaka saizi. Na juzi kati tena tumeona Shilole wanavutana na Esha Buheti. Mabifu yamekuwa mengi sana, lakini pia tumeangalia juzi kati kwenye moja kati ya interviews ambazo amezifanya dada yetu Faiza Ally amezungumza vitu vingi sana. Shamsa, shida ni nini jamani? Dada zetu mnagombana kila kukicha. Faiza ongei na dada yetu, I think unamjua au ni mtaji?
Kwa hiyo unataka niongee nini?
Usinidanganye kwamba haujaona, sababu nasikia na wewe umehusishwa pia kwenye hili.
Mimi kikubwa nachoweza kusema ni kwamba nachojua mimi ndani ya nafsi yangu.
Usitudanganye.
Yes, naongea ukweli. Yaani nachojua mimi ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu, sina bifu na mtu yoyote. I have a clean heart kabisa. Sina kinyongo na mtu yoyote. Yaani sina tatizo na mtu yoyote yule kwenye dunia hii, kwa sababu unajua nimejifunza kitu moja kwamba moyo ukiubeba mambo mengi unaweza ukapata magonjwa ya moyo, ma stress, manini. So sisi ni binadamu hawa hawa tunaishi and nobody is perfect. Kwa mimi kwangu nahisi neno nisamee, nimekusamee ndo neno kubwa kwangu. Kwa hiyo inanisaidia sana kutobeba vitu. So mimi sijui kama kuna mtu ana bifu na bifu, ila binafsi yangu mimi sina bifu na mtu yoyote. Yeah.
Faiza amezungumza vitu vingi sana na jinsi ambavyo amegombana na Zama, ingawa pia hajaweka wazi sana kiundani. Amesema kwamba haja kugombana naye, lakini anasema aliamua kuyaweka haya mambo, yani kwamba akae mbali na Zamaradi. Lakini pia Shamsa, umehusishwa kwamba una shida na Zama.
Mimi sina shida na mtu yoyote.
Kwa hiyo Faiza Ally ni muongo.
Mimi nachoweza kusema sina shida na mtu yoyote kwenye hii dunia. Yaani mimi niko tu mimi mwenyewe kama mimi, nafanya maisha yangu, nafanya kazi zangu, that's it. Sina shida na mtu yoyote.
Na Irene Paul naye kahusishwa.
Sasa mimi nadhani hao mngewauliza wao wenyewe kama wenyewe.
Shamsa, hapo hapo kama hakuna shida Shamsa, wewe unajua umeshika dini. Kama hakuna shida wewe na Zama, naomba umpigie simu sasa hivi tuzungumze naye. Kama tuone kweli hapa hamna shida, amani ipo, na Shamsa anasema hapendi mabifu na nini, kwa sababu Faiza ameongea vitu vingi sana. Unajua, I think umeona ile interview namna ambavyo ameongea, si ndio?
Interview sikiona, and second, yani get this, sina tatizo na mtu yoyote, that's it.
Kama hakuna tatizo na mtu yoyote, basi tumpigie Zama, mpigie hapa kwamba tuone hamna shida.
Mimi sina tatizo na mtu yoyote bwana, hebu tuache maswali, tuongee vingine.
Haiwezekani, kuna jambo.
Hamna jambo, tuongee vingine. Tuongee vingine.
Nimpigie?
Bwana, acha hivyo vitu, tuongee vitu vingine.
Hapa kuna kitu sio bure.
Ongea vitu vingine, hamna kitu chochote my dear.
Faiza Ally rafiki yako sio?
Sina tatizo na mtu yoyote.
Ah no, Faiza Ally ni dada yako, rafiki yako.
Washikaji zangu wote, mimi yani na ushikaji na kila mtu.
Po mshikaji Wema nani?
Yaani wote washikaji wote, Wema kina nani, sasa kina lini, wote mimi ni washikaji. Yeah.
Sawa. Vipi jirani yetu upande wa tatu kule? Anajua umehamia hapa? Hamisa Mobeto yeye.
Of course yes, na tunachat, naambia vipi jirani, unaonaje hapo upepo? Naambia upepo hivyo hivyo, tunajikwamua kwamua hivyo. Basi nikamwambia tafuta siku moja mbili tatu je tuliamshe hapa. Yeah, nakujaga kujaga hivyo, lakini we are very okay na akanipokea vizuri maskini.
Okay.
Yeah.
Hana shida Hamisa eh?
Of course yes.
Hamisa yuko peace, nasikia mtu wa watu anaongea na kila mtu.
Of course yes. Yani niko very peace. Yani tunachati tunaongea hivyo, bwana vipi biashara, tunapeana ushauri, tunapeana kile. Basi as long as tuko majirani hapa na imani tutaliamsha dude hapa, tutafanya kazi. Yeah.
Tutaita na media nini tuzindue madera pambe na nini.
Tutazindua maduka yote kwa pamoja.
Na jirani amehusishwa siku ya uzinduzi.
Jirani yupi?
Jirani yetu hapa Chidi Mapenzi.
Amna.
Hamjamhusisha bado. Inabidi tumuhusishe sasa kwamba tuna jambo letu jamani, koma koma hapa. Tunataka tumkaribishe Shamsa kwa wafanyabiashara wa maeneo haya kwamba Shamsa yuko jamani mtaa huu.
Sasa yeye ndo mwandaji uzinduzi.
Ah, kumbe mmeshaongea.
Anauliza yeye ndo mwandaaji kwani?
Sasa inatakiwa front mtoto wa kiume kwa sababu yuko hapa anaweza akasema jamani tufanye 1 2 3, tuite media, tuite master wenzetu kwa ajili ya kupeana support na vitu kama hivyo.
Ah, akili atalionaga tu majirani zake amefanya hiki akaamua kusupport na yeye ataingia.
Okay. Sawa, nilikuwa tuliwahi kuitwa kwenye place moja na Wema tukamuuliza namna ambavyo yeye amenufaika na biashara ya matangazo ya waganga wa kienyeji. Akasema amepata pesa nyingi sana. Kwa jinsi ambavyo unavyokuona brand yako kubwa, mwigizaji mkubwa, watu wanakufuatilia, watu smart na wewe unaonekana uko smart. Uogopi kuposti matangazo ya waganga?
My dear, katika hii dunia ishi vile ambavyo unaona wewe ni sahihi. Ukisema uogope watu, hutofanya chochote kwenye maisha. Unajua kila mtu ana siri ya ndani anavyoishi. Mimi naweza nikaa kuna mapito yangu napitia ndani, wewe una mapito yako, yule ana mapito yake. Lakini tukikutana wote tukitoka ndani tunacheka, tunafurahi. Lakini unajua jinsi gani ugumu wa kupata ugali wako na mimi ugumu wa kupata ugali wangu. Sasa nikisema niogope watu au nihofie watu, sitofanya maisha. Mganga anakuja, Shamsa, posti moja, milioni 1. Posti tano bei gani hizo? Milioni 5. Mi kwangu ni kubwa. Kwa nini nisifanye? Nife njaa? Ni kitu ambacho hakiwezekani my dear.
Haiwezekani kabisa.
Ni kitu ambacho hakiwezekani my dear. Mimi nitakuhofia wewe leo kwamba utanisema Shamsa nimeposti mganga. Lakini kesho nikija kukuomba pesa hutonipa. Utasema wewe unaharibu brand, si vitu gani. Utakuwa tu unanisema, lakini nikwambia naomba nisaidie msaada hutonipa. Au ukinipa utanisema baadaye. Sasa si bwana niposti mganga wangu, posti moja milioni 1, nimemaliza, hatujuani, hatufahamiani, tumeishia kwenye WhatsApp tu. Yeye kanitumia tangazo na pesa, nimeposti, nimemaliza, nimeingiza hela yangu. Ipi nzuri? Hela ambayo nakufuata na kuomba unaninyima au hela ya mganga ambaye ananipa, tumeishia kwenye WhatsApp tu na tujuani tena. Ipi bora? My dear, mimi naposti tu. Waganga mimi nitawaposti. Wakija na matangazo mradi tu tufikiane bei ninayotaka mimi. Nitawaposti. Kwa wajitokeze kwa wingi, Sumbawanga, sijui Tanga, sijui Morogoro. Mimi nawapokea.
Waganga kama wote waje.
Waje, mimi nawapokea. Sasa jamani, kwa nini katae jamani? Pesa yao tu mimi nitaposti. Haya ni maisha tu, nikifa followers wanabaki tu. Sasa hawana faida na mimi. Sasa kwa nini nisiwatumie kwa njia yangu najua mimi? Hatuwezi kufanana. Wewe umejibrandi hivi na mimi nimejibrandi vile na wewe ukajibrandi vile. Mradi mwisho wa siku kila mtu anatafuta mkate wake. Ni sasa kama kuna wengine ambao wamejiweka wani ile wanajitaga nini classic.
Class.
Classic sijui ndo wanajitaga ni ma class nini sijui. Na wengine tena ndo tumejiweka kama ndo sie tena.
Wapambanaji.
Wapambanaji, yani sisi tumo. Yani mimi mtoroli ile wapo Shamsa sukuma kwa siku una kila kimbili chako, mimi nasukuma. Yani mimi mradi tu napata nini?
Ya kwangu yanaenda, sio chochote kwamba atanicheka yule, si mimi no, mimi nahangaika napambana. Mimi sio msichana ambaye nikae na kiatu kirefu na glass of champagne, sijui najifanya mimi ni class, sijui vitu gani. Sio hivyo. Mimi naingia mzigoni, nafanya kazi, natafuta pesa. Kwa wengine wanaona aibu kuposti waganga, lakini I'm telling you ndio wanaongoza kutukopa pesa.
Kweli?
Hao ambao wanajifanya waposti waganga ndio wanaongoza kutukopa pesa, ndio wanaongoza kwa madeni, ndio wanaongoza kukopa kwa maduka ya watu, nywele wanadaiwa, wanaongoza kukopa nguo, wanaongoza kwa vitu kibao, ili mradi tu aonekane yuko vizuri, ana pesa, kumbe hana kitu. Sasa mganga akimjia, kwa nini asimposti akapata hela yake? Kuko kuna kuaibika, kuna daiwa daiwa ya nini? Eh? Jamani, mimi nitawaposti. Hey.
Kwa hiyo waganga kama wote waje.
Ah, waje sana, nawapokea kama wote jamani, yani waje tu, mradi tu pesa yao, mimi nawaposti.
Sawa, Shamsa, vipi mnawasiliana bado na Chidi eh? Chidi Mapenzi.
We nawe.
Bado mnawasiliana labda kupigiana simu na nini? Bana nimekumiss na nini? Bado mnawasiliana?
Sasa ndugu yangu, kibinadamu mmekutana, salamu alaikum, waalaikum salam, inatosha. Lakini sasa yani ukaribu tuna nini? Tungekuwa tuna mtoto tumezaa kweli, hatuna hata cha mtoto, ukaribu wa nini?
Mawasiliano hamna.
Hamna, tuna ukikutana salamu alaikum, waalaikum salam, maisha yanaenda, tutaki kununiana, that's it. Kibinadamu about ukaribu sana, utafuta ukaribu wa nini? Ni kitu ambacho hakiwezekana. Tuko karibu hata kidogo, yani kila mtu ana maisha yake na maisha yangu, anafanya kazi zake na mimi kazi zangu. Imetokea bahati mbaya, salamu alaikum, waalaikum salam, maisha yanaenda. Yeah.
Sawa, basi sawa. Katika A list ya wasanii ama ma actress wa Bongo watano, Shamsa Ford anakaa namba ngapi?
Mimi nakaa namba ngapi?
Eh.
Unategemea niseme tano moja?
Hapa namba 1 tumweka Hamisa Mobetto, namba 2 Irene Uwoya, namba 3 labda tuchukulie mfano Johari, namba 4 tuchukulie mfano Mona Lisa, namba 5 labda tumchukulie Shamsa Ford. Kwenye hizi tano hizi tunakaa namba ngapi?
Bado sielewa swali lako.
Yaani kuna waigizaji watano hapa. Shamsa Ford, yani katika A list ya actress wakubwa Bongo, waigizaji bora kabisa, wewe unakaa namba ngapi?
Unajua kila mtu na uigizaji wake. Mfano labda mimi huwezi kumfananisha na Dajuali. Dajuali ni mtu mkubwa, kuzungumzia Juali ni Juali. Yaani siwezi kujifanisha kwake. Ni mtu ambaye kaniona naanza kuigiza. Yeye ana experience kubwa zaidi yangu mimi, ingawa kila mtu ana uigizaji wake. Kwa mimi siwezi nikasema mimi namba moja huko kwa Juali au mimi namba moja kwa Irene. Mimi naona tu kila mmoja ana ile experience yake ya kuigiza na kila mtu na kipaji chake. Yeah, kwa mimi najiona tu mimi ni bora na hao ni bora.
Unaogopa.
Siogopi, that's it.
Wewe na Wema nani bora ni kuigiza?
Kwenye kuigiza. Sasa hapo bora good example. Mfano wewe muigizaji wake ni wa kwake kama wewe unique. Na mimi uigizaji wangu mimi ni unique. Wewe ukimweka kwenye karakta zangu mimi kwa mfano kwenye vicha usiku hawezi kufit. Ehe, sio umenielewa? Na mimi labda nikitaka kuingia kwenye karakta ya Wema vile vya kudeka deka, mimi naweza nikapwaya. Sio umenielewa? Kwani kila mtu ana ile ubora wake yeye. Yaani mimi naamini kwenye uigizaji hakuna mtu bora kuliko mwenzie. Kila mtu ana ubora wake. Mfano ukimchukua let's say Jack Wolper. Jack Wolper ana nafasi zake. Akikuigizia usela hapo nini, hamna mtu anemfikia. Mimi mwenyewe pia nitapwaya.
Shamsa, kwa kawaida mwanaume akikutongoza wewe ama akikuhitaji wewe, unampa muda gani mpaka unaanza kumuomba pesa labda ni akutumie la matumizi?
Mimi kwa mfano labda let's say umenitongoza saa 2 kamili asubuhi. Saa 3 kasoro nakuomba hela.
Sasa tukasolo. Kweli?
Kwani nakuomba saa 3 kasoro hela ili nijue huyu mtu ninayechati naye ni mtu aina gani. Nijue uzito wako ukoje. Kila mwanamke anataka yani security. Yani awe na mwanaume ambaye atakuwa responsible kwa kile na kile, ndo ndoto ya kila mwanamke. Sasa wewe umeshanitongoza, sasa tumekubali ndo tumeanza. Unanichatisha tu umekula, message umekula, umekula. Sasa nikiangamia katika umri mliokuwa nao mimi kama na njaa nashindwa kula. Si ninakula. Oh sijui nini no. Mimi nataka ile message niambie una tatizo gani.
Nimekwama, mzigo sijatoa, nahitaji 3,000, 4,000, 5,000, mimi nitakuchangia hiki. Yaani tunataka hivyo. Lakini mtu tu eti unanichatisha tu, message zako umekula, unaendeleaje, umeamka.
Kwa hiyo zile message za umeamkaje uzitaki.
Sizipendi, zina waste time kiukweli. Yaani zina waste time. Yaani haiwezekani nitumie message umekula, kama na njaa si nakula. Yaani utuzima umi unanitumia message unaniuliza umekula. Serious. Kwa mimi situmii muda kufanyaje, kukuomba hela. Yaani nakuomba hela kwa haraka sana. Kwa sababu vile unavyonichatisha tu juu mtoto wa kike nilivyohangaika kusajili line yangu, kutafuta kitambulisho cha taifa, nimehangaika nikapanga foleni, nikasajili line. Wewe unakuja tu bure bure, bando hujui nilivyohangaika mtoto wa kike. Unakuja unauliza umekula?
Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye hana pesa apite hivi.
Mimi mwenye maskini. Tena neno maskini. Tanishinda siwezi. Mungu anisamehe.
Saa 2, saa 3 kasoro unaomba hela.
Saa 2 kamili sasa kwa sio nakuomba. Hii ni juu yaliyomo yamo yamo basi maisha yaende.
Na kwa kawaida wewe unaanza kuomba kuanzia shilingi ngapi? Dola ngapi labda? Tuseme sio hela.
Inategemea muda huo una shida gani. Kama na shida ya mzigo dola 3,000, 4,000, 5,000. Dola 10,000. Inategemea sasa hivi na shida gani. Sasa let's say na mzigo wangu dola 10,000 nataka nikautoe. Inakuwaje sasa?
Mama yangu.
Wewe utaniambia, utaniuliza umekula. Umekula. Mimi na shida kutoa mzigo. Umekula.
Sasa nataka kujua mpenzi wako umekula.
Unajua ile umekula kuna ile design. Tuma Tigo Pesa. Yaani hiyo kama ujala utakula. Umekula. Yaani
Anataka kutuma hela ya kula.
hapana ise. Alafu ukimwambia bado jitahidi ule. Ila wanaume hamna aibu nyie siku hizi.
Umekula?
Umekula. Sijala baby. Jitahidi ule mpaka sasa hivi sina pesa, anaika oh my God.
Shamsa.
I can answer oh my God.
Naomba tuache bwana wanaume bwana.
Oh my God tena. Unabaki he. Sikujibu tena, nakaa kimya. Yaani anakula na block yali ya juu, yani ile block takatifu papa.
Bibi
Tusipotezeane muda.
Shamsa umekula?
Alisema yule nani? Yule nani yule nani yule pastor nani anaitwa? Yaani maisha yanahitaji kwenda haraka haraka. Tusipotezeane muda, yani haraka haraka. Unaona huyu anifai ama nenda huku.
Nakupenda sikupendi.
Hivyo na straight to straight, yani hivyo. Maisha haraka haraka, kama kupotezana muda nini?
Bibi Shamsa umekula?
Sijala. Sijala. Afu unaona jibuje? Fanya haraka ukale. Sina pesa, kuna chakula. Oh my God. Ah, dunia hii ina viumbe. Ah, wanaume siku hizi bongo. Hamna kabisa. Fanye kazi tu wanawake, tutafute pesa zetu.
Shamsa.
Waongaji hamna. Hivi kuna wanawake ambao bado wanaishi kwa kutegemea kuongwa eh?
Si ndo kama nyie, umesema saa 2.
Mimi no, what I'm saying is this. Mimi ni mfanya kazi, nachapa kazi, napambana. Kwa hiyo sitaki niwe na mtu ambaye atakuwa ni chini yangu, nataka niwe juu namwangalia hivi. Ili tushikamane. Vitabu vyenyewe vinasema mwanamke anatakiwa kae nyumbani azae, mwanaume atafute. Si ndivyo inavyotakiwa? Lakini sasa hivi imekuwa vice versa. Wanaume wanataka kuwekwa ndani, wanawake ndio tukatafute. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo unaponiuliza umekula, kiwa wanaume tu, sijala, Tigo Pesa hiyo, chukua kula. Lakini tena ndo wewe, oh my God.
Umeamkaje? Umekula? Usiku mwema.
Eti jamani, kweli usiku mwema. Upo poa? Alafu jana nakwambia nina stress, nakwambia mzigo wangu hujatoka dukani na stress. Anakuza message kesho yake uko poa? Hivyo mtu unamfanyaje kiukweli?
Yaani umemtumia message kwamba mzigo wangu hujafika asubuhi, hajajibu message asubuhi anaamka, umeamkaje?
Umeamkaje uko poa? Hajasema kwamba okay una shida dola 10,000, mimi sina, basi nitakuchanga hata dola 4,000 ka dola 5,000. Hata hajasema. Afa anasema uko poa?
Umekula.
Umekula? Mimi sipendi hizo message.
Nimefika Madera Pambe, lakini pia wakati na kupigia simu Uliniambia uko dukani, nikafika kwenye duka la zamani, kumbe umehama.
Nimehama.
Kwa nini?
Pale nimehama kwa sababu mwenye nyumba yangu anapatengeneza upya, kwa kavunja, ametengeneza upya. Kwa hiyo ikanibidi nitafute sehemu ambayo itakuwa ni karibu, mtu akifika kule namuelekeza njoo hapa. Yeah.
Okay. Una muda gani sasa hivi uko hapa?
Sasa hivi nipo hapa for I think unakaribia mwezi. Yeah.
Okay, labda pengine kwa mtu ambaye hajajua Madera Pambe imehamia sehemu gani. Hapa huwa ni wapi hapa?
Hapa ni Komakoma.
Komakoma. Jirani kabisa na duka la Hamisa Mobetto, jirani kabisa na duka la Chidi Mapenzi. Kwa nini ni hapa? Kuna filamu nyingi hapa Komakoma. Kwa nini imekuwa ni hapa?
Imekuwa ni hapa kwa sababu kwanza frame yake hii ni nzuri, ni frame ambayo ni karibu na ile ya zamani. Kwa mtu nikimwelekeza kwamba ukitoka uko wapi dukani kwangu, na uwezo kutoka hapo nje kwambia njoo moja kwa moja tuone nimesimama hapa. Yaani ni karibu sana na frame ni nzuri pia.
Na nani alikutafutia hapa?
Hapa nilitafuta mimi mwenyewe.
Okay.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo pale panarekebishwa, tutegemee kwamba baada ya marekebisho tutarudi tena pale au ni hapa hapa moja kwa moja?
Nitaangalia na upepo wa biashara na nitaangalia na watu jinsi watakavyokuwa wamezoea. Kwa sababu kama wateja wangu watakuwa wamezoea hapa vizuri, itakuwa usumbufu tena nirudi kule. Tena nimerudi huko nitakuwa nawasumbua wateja. Kwa kama nikiwa na upepo mzuri na biashara ipo, basi nitaendelea tu hapa hapa.
Bana, tumekuwa na nafasi nzuri, tumepiga story na Shamsa Ford. Unafahamu kwamba Shamsa Ford ni mmoja kati ya wafanyabiashara wazuri, lakini pia mwigizaji. Umesikia Madera Pambe imehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumepiga story na mambo mengi sana ambayo pia yanamhusisha yeye. By the way, nenda kwenye Instagram yake atakupa location na amehamia wapi. Mimi naitwa Roger, asante sana behind the camera naitwa Kevi Chazi kwa kutungaza vizuri sana na Shamsa Ford. Kama unavyoona ameng'aa, kapendeza, nakwambia hana makeup hata kidogo.
Natural. Yani black beauty, sijichubui, sina haja ya makeup.
Natural.
Yani mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Bwana, next time tutapiga story na star mwingine. Mimi naitwa Roger. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.